Umejifungua na unakosa maziwa ya kuweza kumnyonyesha mtoto wako ambaye ni mchanga, au inawezekana maziwa yamepungua kiasi kwamba unashindwa kuweza kunyonyesha mtoto wako ambaye ni mchanga, na unajiuliza maswali, sababu ipi ambayo imepelekea maziwa yako kuweza kupungua, au kwa nini hautoi maziwa ambayo ya kuweza kumnyonyesha mtoto wako mchanga. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kukosa maziwa baada ya kujifungua tunaita kitaalam lactation failure. Hii inawezekana kwamba mama anashindwa kutengeneza maziwa ambayo yanayoweza kumtosheleza mtoto wake ambaye ni mchanga, haswa miezi mitatu ya mwanzoni tokea aweze kujifungua, au umri wa miezi mitatu wa mtoto mchanga. Hali hii inaweza kuwa mama kawa hatengenezi kabisa maziwa, yani anatoa vitone vidogo sana kiasi kwamba hawezi kabisa kuweza kumshibisha mtoto wake, au inawezekana anatengeneza maziwa katika kiwango cha chini na anahitaji kuweza kuongeza baadhi ya maziwa. Hapo unakuta baadhi ya kina mama wanaongeza maziwa ya kopo ili kuweza kumtosheleza mwanaye ambaye ni mtoto mchanga. Hali hii imekuwa akiwakuta akina mama ambao wakijifungua kuanzia akina mama 20 wakati mwingine mpaka akina mama 60 kati ya akina mama 100 katika vipindi fulani fulani, hasa miezi 6 ya mwanzo tokea waweze kujifungua. Sasa hali hii tunasema kwamba huwa inasababishwa na sababu mbalimbali. Sasa basi, kabla sijazungumzia hizo sababu, ningependa kuzungumzia unajuaje kwamba mtoto ameweza kushiba. Ziko ishara mbalimbali, lakini mtoto ambaye anashiba vizuri au anayenyonya mara 8 mpaka mara 10 ndani ya masaa 24 au ndani ya siku moja, mara nyingi huwa anakojoa zaidi ya mara 6 katika masaa 24. Lakini vile vile mtoto huyu huwa anaongezeka uzito kila siku ni gramu 20 mpaka gramu 30 ndani ya masaa 24 au ndani ya siku moja. Na hii inafanya wastani wa ongezeko la uzito wa mtoto ambaye ni mchanga kati ya gramu 500 mpaka gramu 1000 kila mwezi. Kwa hiyo ukiona mtoto anaongezeka katika uzito huo, lakini vile vile anakojoa na mwisho wa siku anapata choo. Kupata choo inategemeana, kuna baadhi ya watoto wanaweza asipate kabisa choo siku nzima, au kuna wengine anaweza kupata mara 4 mpaka mara 5. Ni hali ya kawaida. Na choo chao mara nyingi huwa kinabadilika haraka sana kutoka kwenye ile hali ya weusi toka waweze kuzaliwa kuja rangi ya kijani kidogo, baadaye kinaanza kuwa cha njano. Ukiona mtoto anapata choo cha njano, iwe ni mara kwa mara au ni zaidi ya mara 4 kwa siku au wakati mwingine mara 3, lakini vile vile anakojoa zaidi ya mara 6 na uzito wake unaongezeka vizuri kama nilivyosema, wastani wa gramu 20 kwa siku, ujue kwamba mtoto wako anashiba vizuri. Ukianza na sababu ambazo zinatokana na mama ambaye anahisi kwamba anatengeneza maziwa machache, hii inaweza kuwa mojawapo ya sababu kubwa sana ya mama huyu kushindwa kutengeneza maziwa ya kutosheleza mwanaye. Kuna mambo mbalimbali yanaweza kapelekea mtoto kuwa analia, na baadhi ya kina mama wengi huwa wanahisi kwamba mtoto hajashiba pale anapokuwa analia. Ni pale ambapo mama anapokuwa hajui tabia za mtoto. Mtoto anawezekana akawa analia au anaonyesha ile ishara kwamba ana njaa, kumbe hana njaa, labda ana gesi tumboni, au mtoto huyu ameloa, anahitaji kuweza kubadilisha nguo, haswa nyakati za usiku. Unakuta mama umechoka na unahisi kwamba mtoto wako hajashiba au maziwa unayompa hayatoshelezi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto analia mara kwa mara, au kwa sababu mtoto huyu amekuwa hana utulivu, amekuwa yuko irritable, yani kwa maana kwamba anakuwa mkali na analia na kuamsha mara kwa mara. Kwa hiyo unaendelea kumnyonyesha na baadaye unaanza kuhisi kwamba mtoto hashibi. Kumbe si kweli, hujui tabia za mtoto. Lakini vile vile inawezekana sababu nyingine ambayo inapelekea hujui namna ya kumshikiza mtoto vizuri kwenye ziwa, ambayo inaweza kapelekea mtoto kuweza kujaza gesi tumboni. Lakini vile vile inawezekana ubeurishi mara baada ya kuweza kunyonyesha. Hizi zinaweza kuchangia mtoto kulia mara kwa mara na ukahisi maziwa yako hayatoshi. Kumbe inawezekana maziwa yanatosheleza, au hujui utaratibu wa kunyonyesha, au hujui tabia za mtoto. Lakini pia sababu nyingine ni mama ambaye anapata maumivu kipindi cha kunyonyesha. Mama ambaye amejifungua kwa upasuaji anaweza kuchelewa kuweza kupata maziwa ukilinganisha na mama ambaye amejifungua kawaida. Mama ambaye ana zile chuchu ambazo tunasema ni flat, kwa maana kwamba haziko vizuri, mwenye chuchu ambazo ni kubwa, lakini wakati mwingine inawezekana kwenye chuchu vimeota vidonda kwa sababu ulikuwa mshikizi mtoto vizuri, au una chuchu kubwa, au una chuchu ambazo zimebonyea kwa ndani, una chuchu ambazo mtoto anashindwa kushika vizuri. Mwisho wa siku mtoto atashindwa kunyonya vizuri na utaanza kuona kwamba mtoto hashibi kwa sababu maziwa ni machache. Kumbe si kweli, ni kwamba una chuchu labda kubwa, mtoto anashindwa kushika vizuri, au una vidonda ambavyo vinakupelekea ujisikie vibaya, upate maumivu wakati wa kunyonyesha, au wakati mwingine labda wakati unajifungua ulichanika msamba ukashonwa. Ile hali ya kuwa na maumivu inakupelekea wewe kuwa katika hali ambayo ya maumivu ambayo inaweza kapelekea hui comfortable wakati wa kunyonyesha, na mwisho wa siku mfumo wa homoni unashindwa kutengeneza vizuri maziwa, na mwisho wa siku inaweza kapelekea wewe ukashindwa kunyonyesha na maziwa yakashindwa kutengeneza vizuri, na mwisho wa siku ikapelekea kwamba ukawa na maziwa machache mara baada ya kuweza kujifungua, haswa miezi mitatu ya mwanzoni toka mtoto aweze kuzaliwa. Hali hii ndio huwa inatokea zaidi. Lakini vile vile mama ambaye amekosa ushirikiano wa marafiki, wa wahudumu wa afya, lakini vile vile na ndugu zake, hii inaweza kuchochea mama huyu kuweza kushindwa kutengeneza maziwa ya kutosheleza mtoto wake. Lakini sababu nyingine kama nilivyosema, kutokana na mtoto mwenyewe. Inawezekana mtoto ana shida za ulemavu, amezaliwa na mdomo wa sungura, maziwa yanatengenezwa vizuri ila anashindwa kuyavuta. Tunajua kwamba maziwa huwa yanatengenezwa kulingana na matumizi na utengenezwaji. Kwa maana kwamba mtoto ambaye anavuta maziwa vizuri, basi na matiti ya mama yanaweza kutengeneza maziwa kwa wingi. Kwa hiyo kama mtoto anashindwa kuvuta maziwa, matiti huwa yanapunguza uwezekano wa kutengeneza maziwa. Kwa hiyo mtoto ambaye anakuwa na ulemavu, mtoto ambaye amezaliwa labda alikosa hewa, tunaita birth asphyxia, mwisho wa siku mtoto huyu atashindwa kuweza kunyonya. Lakini vile vile inaweza kuchochea kwamba mtoto huyu akashindwa kuvuta maziwa. Kuna baadhi ya watoto wanakuwa na udata au kile kinyama chini ya ulimi kinazuia mtoto huyu kuweza kufyonza vizuri maziwa kwenye chuchu ya mama. Hii inaweza ikapelekea pia hiyo changamoto ya kwamba maziwa yasitengenezwe vizuri. Lakini vile vile mtoto ambaye ana uzito mdogo au amezaliwa kabla ya wakati, mtoto ambaye ana uzito wa chini kulingana na kiwango ambacho kinatakiwa au uzito mdogo zaidi, hii inaweza ikapelekea mtoto huyu akawa hawezi kunyonya vizuri, haswa kama mama ana chuchu kubwa au ana chuchu ambazo ziko tofauti na mkao wa kawaida. Kwa mwisho wa siku inaweza kupelekea mtoto kushindwa kunyonya vizuri na kuvuta maziwa vizuri na maziwa yasitengenezwe. Lakini vile vile sababu nyingine ni magonjwa. Mama ambaye ameweza kujifungua anasonona mara baada ya kuweza kujifungua, ana upungufu wa damu au alipoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, inaweza kuchangia mama huyu kuweza kuishia kuwa akashindwa kuweza kutengeneza maziwa. Tunajua utengenezaji wa maziwa unahitaji homoni, na kuna tezi mbalimbali ambazo zinatengeneza homoni ikiwemo tezi ya pituitary. Kwa hiyo kuna sehemu ya mbele ya pituitary, lakini vile vile na tezi nyingine ambazo zinahusika ambazo zinatengeneza homoni ya prolactin, homoni ya oxytocin. Hizi zote zinahusika katika utengenezaji wa maziwa, lakini vile vile na utoaji wa maziwa. Kwa hiyo kama mtoto anashindwa kuweza kuhakikisha kwamba anasisimua ile chuchu ili maziwa yaweze kutengenezwa na homoni ziweze kusisimuliwa ziweze kutengeneza maziwa, mwisho wa siku au kuweza kutolewa kwa maziwa, maziwa hayawezi kutoka. Kwa hiyo kama mtoto anashindwa kunyonya, kama mama ana msongo wa mawazo au mama anapitia katika hali ambayo sio ya kawaida au maumivu makali. Lakini vile vile kitendo ambacho mtoto mchanga anashindwa kuvuta maziwa hata kama yametengenezwa katika kiwango kidogo kwenye chuchu za mama, mwisho wa siku inaweza kapelekea kwamba matiti yakaacha kutengeneza maziwa kwa sababu mtoto anashindwa kuweza kuvuta maziwa ipasavyo. Kwa hiyo maziwa mara nyingi yanatengenezwa kulingana na uhitaji. Kama uhitaji unaongezeka na utengenezaji unaongezeka. Kama uhitaji unapungua na utengenezaji pia unaweza kupungua. Lakini vile vile mambo mengine yanaweza yakachangia ni mama mwenyewe kuwa na mawazo ambayo si sahihi. Kuna baadhi ya kina mama wanaweza, kama nilivyosema, anaweza kahisi kwamba maziwa hayatengenezwi vizuri na mwisho wa siku akaanza kumpa maziwa ya kopo mtoto. Unapoendelea kumpa maziwa ya kopo mtoto, basi chuchu zako nazo zinapunguza utengenezaji wa maziwa. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya kina mama wao, unakuta mwanzoni maziwa yalikuwa yanatengenezwa vizuri, walipoanza kujishughulisha na kazi zao, kwa mfano wale wajasiriamali au wameanza kwenda labda kazini mara baada ya kumaliza ile miezi mitatu toka waweze kujifungua, ule hali ya kunyonyesha mara kwa mara inakuwa inapungua. Kile kitendo kinaweza kapelekea matiti yakaacha kutengeneza maziwa kwa sababu yana utumikaji au matumizi ya maziwa yamepungua, kwa maana kwamba uhitaji wa maziwa umepungua. Kwa hiyo kama uhitaji umepungua, na yenyewe anapunguza utengenezaji wa maziwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mwanzo ulikuwa na maziwa mengi, lakini muda unavyozidi kwenda maziwa yanapungua. Sasa basi, yako mambo ambayo yanaweza kuchochea au yanaweza kuchangia mama kutopata maziwa ya kutosha au ya kumtosheleza mtoto wake ambaye ni mchanga. Jambo la kwanza kabisa, tukianza na mama mwenyewe, kuna magonjwa kama nilivyosema, mama ambaye ana upungufu wa damu, hata kama ukumwagika damu nyingi wakati wa kuweza kujifungua au mara baada ya kuweza kujifungua, endapo kama una upungufu wa damu inaweza ikachochea wewe kushindwa kutengeneza maziwa ya kutosha. Mama ambaye anapata maumivu, mfano umejifungua kwa upasuaji, lakini vile vile ulichanika msamba, inaweza kuchochea kutopata maziwa ya kutosha mara baada ya kuweza kujifungua. Mama ambaye anavuta sigara kwa kiasi cha wastani au zaidi, au anaishi na mtu ambaye anavuta sigara, inaweza ikachochea mama akashindwa kupata maziwa ya kutosheleza mwanaye. Lakini vile vile kushindwa kunyonyesha mtoto mara kwa mara. Inawezekana labda una shughuli, uko busy mama, ile kitendo cha kushindwa kunyonyesha mara kwa mara, kwa mfano umeanza kufanya kazi, inaweza kuchochea kwamba ukaanza kupunguza utengenezaji wa maziwa ya kuweza kumtosheleza mwanao. Lakini vile vile akina mama ambao wanashindwa kunyonyesha labda kwa sababu mbalimbali, inawezekana wakati umejifungua ilitokea shida ya uzazi, kwa hiyo ukachelewa kuweza kuanza kumnyonyesha. Mara nyingi tunasema kwamba baada ya kuweza kujifungua, ndani ya lisali moja toka aweze kujifungua, anatakiwa aanze kunyonyesha mtoto wake. Sasa kuna baadhi ya kina mama wanakuta labda kondo la nyuma lilibaki au Alifanyiwa upasuaji, kuna hitilafu ikatokea, mama huyu akatengwa muda mrefu na mtoto wake. Mwisho wa siku inaweza kapelekea mama huyu kuweza kuchelewa kuweza kutengeneza maziwa. Wakati mwingine inaweza kutengenezwa kabisa kwa sababu mama anakuwa katika hali ya ugonjwa, inawezekana amelazwa au upasuaji haukwenda vizuri, au alipata baadhi ya changamoto za kutokana na dawa za usingizi na shida nyingine ambazo zinaweza kapelekea mama na mtoto wakashindwa kukutana kwa wakati au mapema mara baada ya kuweza kujifungua au mara baada ya mtoto huyu kuweza kuzaliwa. Sababu nyingine inawezekana mama ameacha kunyonyesha. Kuna baadhi ya kina mama wanakuwa na mawazo yao ambayo labda wanahisi kwamba chuchu akinyonyesha zitashuka sana. Hapa nazungumzia kwa wale single mama ambao bado wanahitaji kuwa na wanaume huko mbele na wamepata mtoto kwa bahati mbaya au kwa mimba ambayo ilikuwa haijapangwa. Kwa hiyo unakuta wanaacha kunyonyesha, wanaanza kumpa mtoto maziwa ya kopo. Na unapompa mtoto maziwa ya kopo, maana yake unaongeza uwezekano wa mtoto huyu ukuaji wake unakuwa sio mzuri, kwa sababu maziwa ya mama ndio maziwa ambayo yako bora kuliko maziwa mengine yoyote. Na kitu kingine ambacho kinachangia ni matangazo ya baadhi ya vyakula kwenye mitandao ya kijamii, kwamba unakuta kuna baadhi ya mtu anatangaza hizi lactogen kwa bei rahisi, kwa hiyo unaona kwamba na wewe uko busy na majukumu, lakini vile vile labda uhitaji kuweza kukamua hayo maziwa yako, unaona kwamba yatashuka, mwisho wa siku unaamua kununua maziwa ya kopo na unamwachia mtoto, kitu ambacho si kizuri na si afya kwa mtoto wako ambaye ni mchanga. Matumizi ya dawa za uzazi wa mpango, hapa nazungumzia kwa mfano kama oral contraceptive, kwa mfano kama hivi vidonge vya uzazi wa mpango. Viko vidonge ambavyo ni specific kwa ajili ya kina mama ambao wananyonyesha, lakini ukitumia tu vidonge bila kufuata utaratibu wa kiafya, kuna baadhi ya vidonge ambavyo vinaweza kukausha kabisa maziwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ukajikuta kwamba ulikuwa unatengeneza maziwa vizuri, ulivyoanza kutumia vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo havitakiwi kwa mama ambaye ananyonyesha, maziwa yakakauka. Sababu nyingine kwa kina mama ambao wanachoka sana, mama ambaye anachoka sana anakuwa na wasiwasi, ana uoga, amekosa ushirikiano na baadhi ya ndugu zake au marafiki. Lakini vile vile kwa kina mama ambao walikuwa na historia ya kupata magonjwa ya akili, kwa mfano kama stress za muda mrefu au kwa mfano kama sonona, inaweza kuchangia mama huyu kuweza kuishia kuwa na maziwa machache. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana ni mtoto mwenyewe kama nilivyosema, mtoto ambaye amezaliwa akiwa amekosa hewa vizuri kama birth asphyxia, mtoto ambaye amezaliwa na udata, mtoto ambaye amezaliwa na mdomo wa sungura, mtoto ambaye amezaliwa na uzito mdogo, mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Hizi zote zinaweza kuchangia mtoto huyu akashindwa kuvuta maziwa na matiti yako yakashindwa kutengeneza maziwa, kwa sababu anaona uhitaji wa maziwa haya ni mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku yanapunguza ule uhitaji. Lakini vile vile inaweza kuchochea wakati mwingine mambo ya ajira na kazi au ujasiriamali. Mtu anaamua kuwahi kwenda kazini mapema na anamwachisha mtoto maziwa yake kwa kukosa uelewa kwamba kuna uwezekano wa kuweza kukamua maziwa yake na kuyaweka labda kwenye friji na kumwelekeza mtu anayekaa na mtoto namna ya kumpa maziwa yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ana opt kwenda kununua maziwa ya kopo badala ya kumpa maziwa ya kwake ya kihalisia. Sasa basi inawezekana na swali kwamba ufanyaje ili uweze kupata maziwa ya kutosha mara baada ya kuweza kunyonyesha. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana vyakula vipi ambavyo unaweza kutumia ili uweze kupata maziwa mengi ya kuweza kutosheleza kwa mtoto wako ambaye ni mchanga. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.